Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Kama hauja subscribe, subscribe leo. Kama huja comment, comment, comment zako ndo zinafanya channel hii iendelee na tuweze kujua wapi tuboreshe, sehemu gani tupunguze kipi, tuongeze kipi. Na kama hujajiunga na darasa letu la WhatsApp, jiunge kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Utajifunza mambo mbalimbali, hautajutia kupitia chaneli hii. Na kama hujanunua kitabu chetu ni soft copy, chaneli hii huwezi kupitia kwa bila kuwa na kitabu chetu ambacho kina vipimo. Karibu sana. Leo nakwenda kukuelezea makosa ambayo yanafanywa na wajasiriamali wa sabuni ya mche. Makosa yanayofanywa na wajasiriamali wa sabuni ya mche. Kosa namba 1 ni kukadiria vipimo. Wajasiriamali wengi wa sabuni za mche unakuwa wameshajifunza kwenye channel yetu ya YouTube channel ya Sunrise TZ au channel zingine. Baada ya hapo kwenye kutengeneza wanakadiria vipimo. Caustic anafanya anachokijua yeye, sodium anafanya anachojua yeye, mafuta. Matokeo yake anakwenda kuharibu mzigo mkubwa bila hata kuwa na vipimo na sabuni inaenda kuharibika. Kwa hiyo kitu cha kufanya kabla hujatengeneza, mtafute mtu ambaye atakumenta, ambaye atakusimamia ili akuelekeze vipimo sahihi vya jinsi ya kutengeneza. Epuka kufanya kosa hilo. Kosa namba 2, kununua rejareja na kuuza jumla. Katika sheria zetu za ujasiriamali au sheria ambazo sisi huwa tunajiwekea, tunasema hivi: rejareja kwa rejareja, jumla kwa jumla au jumla kwa rejareja. Namaanisha nini? Malighafi huwezi kununua rejareja ukaenda kuuza jumla, unaweza ukaona hicho kitu hakikulipi, ila ukinunua jumla unaweza ukauza jumla pia ikakulipa sana, na ukinunua jumla unaweza ukauza rejareja ikakulipa zaidi. Nadhani umefahamu huo mfumo. Hebu jaribu kutumia hiyo kanuni kama mjasiriamali wa sabuni au wa kitu chochote. Hiyo kanuni mzuri sana kwenye kukufanikisha jambo lako ili liweze kwenda zaidi. Hiyo ni kosa lingine, wajasiriamali wengi wananunua rejareja, wanauza jumla, inapelekea kukata mitaji yao. Kosa la pili, kutofahamu soko linahitaji kitu gani. Nitolee mfano kwa sasa sabuni za mche za magadi. Sabuni ni adimu sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo sabuni za magadi zimekuwa adimu pia kutokana na adimu wa mafuta. Ila kwa saizi ukinunua mafuta kwa bei ile ambayo ipo saizi, ukienda kutengeneza sabuni haiwezi kukulipa. Kitu gani utafanya? Maana yake inatakiwa uangalie soko lako linapenda nini. Linapenda sabuni ambazo sio za magadi, nyeupe. Jifunze sabuni nyeupe, ingiza sokoni ambazo zitakulipa kutokana na bei ile ya mafuta. Kwa hiyo lazima ufahamu soko lako linahitaji kitu gani. Hilo ndo kosa, wengi hawafahamu soko lako, soko linafanya kitu gani. Mwingine anaingia kwenye ujasiriamali bila kufanya majaribio. Mimi na tuna kanuni zetu inasema huwezi kwenda kutengeneza lita 20 bila kutengeneza hata sample kidogo hapo chini, ili ujue kitu ambacho unakwenda kukitengeneza ni kitu gani. Kwa hiyo kosa lingine, wajasiriamali wengi hawafanyi majaribio. Hicho ndo kitu cha msingi. Hebu fanya majaribio afu kisha nenda katengeneze kwa ukubwa zaidi na utafanikiwa zaidi. Kosa lingine ni kukata tamaa kwa kuamini hiyo sabuni hailipi. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa sabuni kama hailipi, mbona watu wanaendelea kuzalisha na kuuza? Sabuni inalipa, fanya utafiti. Kuna msemo siku hizi umeenea, ishi vizuri na watu. Kuna sehemu, kuna kitu cha bei rahisi zaidi ya wewe unachokifahamu. Kwa hiyo sabuni hailipi, hiyo sio sahihi. Sabuni inalipa ndo ambayo inatuweka sisi mjini. Kitu cha msingi, fuata maelekezo ambayo unafundishwa kwenye group la WhatsApp, na kama hujajiunga, jiunge kwenye group la WhatsApp uelekezwe kivipi sabuni inalipa, kivipi wajasiriamali wengi wanafeli, kivipi watu inawakata mtaji, vitu gani wewe vya kufanya ili usikate mtaji na uweze kukupa faida zaidi. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga, ni mzee wa Take the Common Things and Make It Special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Nikutakie siku njema. Bye bye.